Ukiamua ukae kimya, napo utakufa. Ukiamua ongee, bora kama utaongea uongee kwa namna ambayo hata kama utakufa, lakini mtu ambaye ulikuwa unatafuta mambo yakae sawa, vitu ambavyo vimeharibika viweze kutengenezeka tena, viweze kukaa vizuri tena, kwa sababu wote waliokufa, wanaokufa, haina maana kwamba wote walikuwa wanaongea. Hapana, kuna wengine walikuwa pole tu kabisa kama wewe hapo, lakini pamoja na hayo kule kuwa wakimya wapole hakukuwapa waranti ya wao kuendelea kuishi. Bora tuongee tukitafuta mambo yakae sawa. Mimi naongea, ni kweli maneno yangu hayana uwezo wa kufanya yakabadili hali ya mambo ama upepo, lakini naongea hivi kuonyesha ishara kwamba hivi hii hali ambayo inaendelea haiko sawa kabisa, haiko sawa kabisa. Kutekateka watu, kuwa watu hakuko sawa kabisa, kupoteza wanakopoteza, hii hali sio kabisa. Ikiwezekana Mungu afanye njia kwa namna yote ile, amtumie. Nasema kwamba pamoja na hali na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya taifa hili, unajua ni kwamba ukinyamaza utakufa, ukiongea utakufa. Wale wote ambao walikufa jana ama walikufa wakati mwingi uliopita huko nyuma, haina maana kwamba wote walikuwa wanaongea. Wengine walikuwa pole tu, hawana shida, wengine ni machawa wakushabikia kila jambo chafu ovu ambao wanajua ni ovu kabisa, halitakiwi hili, waliendelea kushabikia. Lakini pamoja na hayo, kule kuwa kimya hakukuwapa waranti ya wao kuendelea kuishi, ya wao kuendelea kuwapa uhakika waendelea kuishi. Sasa nasema kwamba usipoongea utakufa na ukiongea utakufa. Bora uwe ni mtu ambaye utakuwa unaongea ukitafuta mambo yakae sawa, ukitafuta mambo yakae kwenye mstari, kwa sababu kwenye hii dunia hakuna mtu ambaye hatakufa. Tumetofautiana tu kipindi na muda ambao tutaondoka duniani, lakini wote, karibu wote tutaondoka, na kila mtu atahukumiwa sawa na matendo yake, kila mtu atahukumiwa sawa na njia yake. Maana yake mtu aliyeua, maana yake atapata malipo ya kile ambacho amekifanya. Sasa nimependa kisa kimoja cha kwenye Biblia cha wakoma. Ngoja tusome habari zao, hata kama ni kwa urefu, usomaji wangu sio mzuri sana, lakini ngoja tusome, naamini wewe utanielewa. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 7, tuanzie mstari wa 3. Asha basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Umesikia? Asa basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, na tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya farasi na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama vile kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi Twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wa, ila fa huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Okay, ni kitabu cha Wafalme wa Pili, kama utaweza kusoma hata mwenyewe ule mlango wa 7 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari kama wa 11. Sasa unaona watu kama hao, ukisoma pale mwanzoni pale anasema kwamba ni watu ambao walisemezana, ni watu ambao walikuwa na ukoma, wametengwa, wapo mahali fulani. Wakasema kwamba tukisema tubaki hapa hapa, tukae hapa hapa, napo tutakufa. Akasema napo tukisema twende, akasema tukisema tubaki hapa hapa tutakufa na njaa. Tukisema twende kule haina shida, ngoja twende kule, kama wakituacha hai haina shida, kama watatua tutakufa tu, kwamba vyote vitakuwa ni kufa. Sasa ni kwamba kukaa kimya mambo yakiwa yanaendelea kuharibika, napo sio hekima. Ni bora hata kama ni kufa tuwe tunakufa, ama kama kuna watu ambao watakufa wafe wakitafuta mambo yakae sawa, vitu vikae sawa. Unaona watu wakasema hapana, tukisema tuongee, yani maana kwa lugha nyingi kwamba tukisema tuongee ama tuache mambo yaendelee kuharibika, napo ina maana kwamba tutaendelea kuwa salama. Tukisema tunyamaze, tunyamaze, mambo yataendelea kuharibika. Tukisema tuongee, sasa bora tu tunajaribu kuongea mawili matatu ya kwamba hiki kinachofanyika, kinachoendelea sio sawa, hakijakaa sawa. Huku ambako watu wanauliwa, wanatekwa, sio sawa kabisa, sio sawa. Ni kitu ambacho hata kwenye vitabu vya dini mara nyingi ni dhambi, ni dhambi. Yaani mtu unamchukua unampeleka ambako wewe unajisikia. Mimi nasema ni kwamba ukisema unyamaze utakufa tu. Ukisema uongee utakufa. Bora angalau hata kama hauna uwezo wa kufanya mambo yakae sawa, ni bora uwe ni mtu ambaye unatafuta. Kama sisi, kama mimi, ni kweli huenda kwamba maneno yangu hayana uwezo wa kufanya mambo yakae sawa, yakakaa vizuri, lakini naongea nikitafuta kwamba Mungu, ikiwezekana kwa namna yote ile hii vitu, uonevu usiendelee tena, namna za kutekateka watu, kuwapoteza watu, hasa watu ambao wanakuwa wanajaribu kukosoa baadhi ya makosa ambayo wanafanya watu fulani wanafanya sio sawa, haijakaa kabisa, haiko sawa kabisa, haiko sawa kabisa, haijakaa sawa kabisa. Hata kama ni kweli hatuna uwezo wa kubadili hali ya mambo, lakini tunaongea, tunatafuta kwamba mambo yalivyo hivi, hali ilivyo hivi, upepo ulivyo hivi, tunaona kabisa sio sawa, haujakaa sawa, yani hali haiko sawa, haiko sawa. Na kujitoa akili, kujifanya kwamba nafanya mambo yako vizuri, yako vizuri wakati yako vizuri, napo ina maana kwamba nitakuwa salama. Haina maana kwamba nitakuwa salama ama tutakuwa salama. Watu wa Mungu, ni vema tujue kwamba mimi napinga kila namna zote za watu wanaopotezwa, wanaowekwa kote huko ambako wanaweka, ambako sijui. Wanasema hata wewe haina shida ndugu, vyote kote ni kufa, kote ni kufa, bora tufie mikononi mwa Mungu mwenyewe. Sasa na wimbo ambao aliwaimba mchungaji Mwakipesile akisema kwamba Mungu aweza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa napo atabaki kwa Mungu na ataitwa Mungu. Pambania nchi yako, kinyamaza napo mambo yakae sawa, utaendelea kuumia tu. Wewe sema, wewe jitoe akili, fanya vitu viko sawa, twende mbele, mambo yanaendelea. Haya, niishie hapo.